Karibu katika programu ya Kidume Shupavu. Hii ni programu itakayokusaidia kuongoza kutatua changamoto zifuatazo, na kabla sijakwambia changamoto hizo, nisije nikasahau, mwisho wa video hii nimekuwekea zawadi na tiketi yako itakuwa ni kutazama video hii mpaka pale mwisho ili uweze kupata zawadi yako. Kwa hiyo uwe makini ili usipitwe na hiyo zawadi. Changamoto ya kwanza ambayo katika programu hii utapata kufahamu inatatuliwa vipi ni uume kusimama ukiwa legevu. Changamoto ya pili, kuwahi kumaliza tendo la ndoa. Changamoto ya tatu, kuchelewa sana kupata hamu ya kuendelea na bao la pili, bao la tatu na kuendelea. Kushindwa kuendelea baada ya bao moja, uchovu mwingi, hata usingizi mzito kabisa. Hamu ya tendo la ndoa kupungua kabisa na uume kusinyaa hata kama mwanamke amevua nguo zake yuko pale. Kupata hamu ikiwa tu umekunywa pombe au umekunywa vidonge au umetumia mkongo, hapo ndipo unaweza ukashiriki tendo la ndoa. Kuwa na hisia kali kama mwanamke hayupo. Mwanamke akifika basi hisia zote zinapotea. Kuwa na uwezo wa kushiriki vizuri tendo la ndoa ukiwa umechepuka. Ukiwa na mke wako hali inakuwa ni mbaya, ujanja wote unaisha. Kushindwa kujizuia unapomwandaa mwanamke, mbegu zinatoka chap bila kukusudia. Uume kukosa nguvu na kusinyaa wakati wa kuendelea na bao la pili au bao la tatu. Kushindwa kumwaga kabisa hata kama unatamani umwage, unaendelea kushiriki ndiyo, lakini unatamani kumwaga haiwezekani. Uume kusinyaa wakati wa kubadili mikao au style, unatamani ubadilishe mikao lakini uume unasinyaa. Ingawa wengine changamoto hizi utafsiri kama ni changamoto za nguvu za kiume, lakini nataka nikwambie sio sahihi. Tunapozungumzia tatizo la nguvu za kiume, tunazungumzia uume kusimama legevu kiasi kwamba huwezi kushiriki tendo la ndoa. Na hii ni siri kubwa sana kama ukiielewa, na kitaalamu tunaita erectile dysfunction. Kwa hiyo wanaume wengi sasa hukimbilia kununua hizo dawa kwa sababu ya ushawishi wa watu hao wanaouza hizo dawa, lakini baadhi huishia kupata matokeo ya muda mfupi au kuto kupata matokeo kabisa, na baadhi huishia vilio kwa sababu changamoto zao huwa ni kubwa zaidi kuliko ilivyokuwa awali, na nitakwambia kwa nini inatokea hivyo. Hata kama umepiga punyeto kwa muda mrefu sana, ni lazima ufahamu kwamba changamoto hizi zinatatuliwa, lakini sio kwa dawa wala sio kwa virutubisho. Na baadhi huambiwa kwamba mishipa ya uume imeziba, lakini swali unalotakiwa kujiuliza, je, mishipa inaziba? Nini kinapelekea kuziba? Ni punyeto. Punyeto inazibaje mishipa ya uume? Ukweli ni kwamba mishipa inaweza ikaziba, lakini kwa sababu ya ongezeko la mafuta mwilini, ila sio punyeto. Hata hivyo, wataalamu wa magonjwa hayo sugu wanaweza kukwambia ufanye nini kutatua changamoto, ila sio kunywa dawa bila utaratibu wowote. Ikiwa umeshawahi kujaribu kununua hizo dawa au virutubisho au vidonge au mikongo na vitu vingine, unaweza ukawa unanielewa vizuri sana ninachozungumza hapa. Ila kama hujawahi, unaruhusiwa kwenda kujaribu. Utatafuta hizo dawa, utapewa, maana watakushawishi, watakuonyesha na shuhuda, lakini wakati huo utakuwa umesahau kabisa kwamba zile dawa wakati fulani zinaweza zikakupa matokeo, lakini yasiyo ya muda mrefu. Kwa hiyo watakupa shuhuda za watu waliopata matokeo ya muda mfupi yale, na wewe utadhani kwamba walipona wale watu. Sasa mimi naitwa Alex Mhema, ninawasaidia wanaume waliopo katika ndoa kuwaridhisha wenzi wao kwa muda mrefu bila kutumia dawa za kuongeza nguvu za kiume wala virutubisho, kwa kuwapatia ujuzi maalum wa kimwili na kiakili. Hapa kuna mambo sita muhimu ya kuzingatia ili uweze kutatua changamoto zako na uwe na uwezo wa kumpagawisha mpenzi wako kitandani, na kila akikuona basi atamani kulala na wewe. Siri ya sita itakushangaza mno. Tunaanza mwendo wetu kwa siri ya kwanza mpaka siri ya mwisho. Na kabla sijakupeleka katika hizo siri, naomba nikupitishe kidogo katika baadhi ya shuhuda za watu ambao wameniruhusu kuzitumia. Hata hivyo sitazisoma, wewe mwenyewe unaweza ukaziangalia hapo, lakini wapo watu ambao wanasema walikuwa na uwezo wa kwenda dakika 2, wana uwezo wa kwenda dakika 20, wengine uume ulikuwa ni inchi 4.5 imeongezeka mpaka inchi 6, wengine umefika inchi 6.3, mwingine hapa naeleza kwamba umeongezeka umefika Nchi 4.1 ndani ya siku chache hapo ameeleza, sijui ni siku ngapi, lakini ilikuwa ni nchi 3.5. Huyu anasema anaweza kwenda dakika 45, inategemea. Huyu anasema bao la kwanza anaweza kamwaga ndani ya dakika 45 mpaka 50. Huyu anasema imeongezeka imefika nchi 6. Huyu anasema imefika nchi 5.6. Kila mmoja jinsi anavyoshukuru. Huyu amesema ana uwezo wa kwenda dakika 20. Huyu anasema ana uwezo wa kwenda dakika 45 kwenye game. Huyu anasema imeongezeka mpaka kufika nchi 6.5, lakini ana uwezo wa kwenda zaidi ya dakika 45. Wako wengi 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 mno. Sasa tunaenda safari yetu ya kwanza, imani au mindset yako. Imani au mindset yako inaweza ikakupelekea wewe kuto kupona kabisa changamoto yako. Na wanaume wengi sana wana imani potofu ambazo zinawapelekea kuto kupona changamoto walizokuwa nazo. Imani ya kwanza, kuamini kuwa tatizo lako halina suluhisho. Hiyo ni imani ambayo itakutesa miaka yote, maana kila ukiambiwa hauwezi ukapata msaada wote. Hata hii program ingawa imeshawasaidia wanaume wengi, wewe haitakusaidia. Sasa inaweza ikawa hiyo imani imejengeka baada ya kutumia dawa nyingi, virutubisho vingi, lakini hukupona. Ujue kwamba njia ulizotumia sio sahihi, ila sio kwamba hakuna suluhisho. Maana umeona watu waliopona, mimi mwenyewe pia nimeshapona kupitia hii program ambayo mwalimu alinipatia ikaniongoza kutatua changamoto yangu. Wala virutubisho, hakuna dawa wala virutubisho unavyoweza ukatumia kutatua hiyo changamoto. Kwa hiyo itakuwa inatakiwa uache hiyo imani, ndipo unaweza ukapona pia. Haya, imani B, imani nyingine ambayo wanaume wengi wanayo ni kuamini kuwa tatizo lako linatatuliwa kwa dawa au virutubisho. Ukishaamini kwamba tatizo lako linatatuliwa kwa dawa au virutubisho, ninakuhakikishia na kupa guarantee utatumia dawa nyingi sana, lakini huwezi ukapata matokeo unayotaka, matokeo ya kudumu. Na tangu lipo barehe, hili ndio jambo baya sana. Tangu lipo barehe haukuwahi kufundishwa namna ya kumridhisha mwanamke. Ubaya wazazi wetu hawakuwahi kutufundisha siri hizi ambazo kweli kweli leo unatakiwa uzifahamu, ujue namna unavyoweza ukatatua hii changamoto. Walimu wetu mashuleni hawakutufundisha, wala daktari hajawahi kutuambia mambo haya. Na siri yenyewe ni kwamba mwili wako una uwezo wa kushiriki tendo la ndoa bila kutegemea dawa yoyote. Mwili wako hutengeneza uwezo wake automatic. Hii mwili wetu sio kama bajaji ambayo lazima upitie sheli ndipo itembee. Kama hujapitia sheli kujaza mafuta haiwezi kutembea. Haiko hivyo. Sasa ubongo au mindset kujumlisha mwili ni sehemu muhimu sana ya kushiriki tendo la ndoa. Tuendelee kidogo, na katika siri ya sita utashtuka kidogo. Maana katika siri ya sita kuna jambo la muhimu sana hapo. Kiwango sahihi cha uwezo wako wa kushiriki tendo la ndoa. Hii ni siri ya pili. Wanaume wengi wanahangaika mno kwa sababu hawajui kiwango chao cha kushiriki tendo la ndoa kinapaswa kiwe vipi. Na watu wanashiriki tendo la ndoa kwa sababu wanahitaji kufurahi. Hata mimi mwenyewe nikishiriki na mke wangu nahitaji tufurahi, tupate raha ya mahaba. Lakini natakiwa niwe na uwezo gani sasa nikiwepo kitandani? Ili niwe mwanaume rijali, natakiwa niwe na uwezo gani? Ikiwa mpenzi wako atafurahishwa na ujuzi unaomfanyia, atafurahishwa na atafika kileleni, basi huo ndio ulijali ambao unahitajika. Kwa kiwango chako wewe kwamba uko vizuri ni pale unapomfikisha kileleni mpenzi wako. Sasa usifanye kosa ambalo wanalifanya wanaume wengi, ambalo ni kuangalia pornography au video za utupu ili nao wawe kama wale watu wa video za utupu. Video za ngono zitakutengenezea hofu na kutokujiamini kila siku. Sasa badala ya kutaka kupiga bao tatu, bao nne, basi wewe jitahidi kumridhisha mwanamke aweze kufika kileleni, na hapo atakupa heshima na kila akikuona atatamani kulala na wewe. Kwa hiyo utundu kitandani kujumlisha muda mrefu unapata heshima yako kitandani. Ikiwa una uwezo wa kufanya utundu lakini una uwezo wa kudumu muda mrefu, hakuna mwanamke atakuona wewe ni mtu wa kawaida, utaheshimika tu. Sasa wauzaji wa dawa hizo watakushawishi tu kwa namna yoyote kwamba unatakiwa kwenda bao 4, bao 3, bao 5.
Hata ukimuuliza kwa nini uende hizo bao 5, bao 4, bao ngapi, hawana sababu. Hivyo kipimo sahihi kuwa wewe ni rijali ni kumfikisha mpenzi wako kileleni. Kama unatumia dakika 2 lakini anafika, uko vizuri. Ndio kusudi hasa la wewe kuwa na uwezo mzuri. Na bado sijakwambia ufanye nini sasa ili uweze kuchelewa kufika kileleni. Jambo la tatu ama siri ya tatu, maumbile ya kimapenzi ya mwanamke na mwanaume. Mwanaume na mwanamke wana maumbile yao ya kimapenzi ya wakati wa kushiriki tendo la ndoa yanawapatia hisia na raha. Sasa ikiwa kweli unatamani kabisa kabisa kutatua changamoto yako, basi uzingatie mambo haya. Usikariri kabisa. Usikalili, unahitaji kuyafahamu maumbile ya kimapenzi ya mwanamke. Na wanawake hutofautiana, na kwa sababu hutofautiana unahitaji kumfahamu mke wako ni wa namna gani. Na unapomfikisha mwanamke kileleni, basi unahitaji kufahamu kwamba wewe uwezo wako unaongezeka, uwezo wa kujiamini unaongezeka, kiwango cha uzalishaji homoni kinaongezeka. Na siri kubwa hapa ni kuyafahamu maumbile ya kimapenzi ya mwanamke yako vipi, maumbile ya kimapenzi ya mwanaume yako vipi. Na katika sehemu hii sitakwambia kila kitu, ila nitakupa uzingatie dondoo zifuatazo. Moja kabisa, ama jambo la kwanza kabisa ni kufahamu vulva ama sehemu zake za uke, yale mashavu, kinembe au clitoris, uke wenyewe, na sehemu nyingine inaitwa G-spot ambayo iko ndani kidogo kama inchi 2 hadi 3 kutoka pale katika tundu la uke. Hivi bado unakumbuka kwamba pale mwisho kabisa wa video hii kuna zawadi? Kama umeshasahau basi hiyo itakuwa imekula kwako. Na unatakiwa sasa kufahamu namna ya kutumia hayo maumbile ya kimapenzi ili uweze kumloanisha mpenzi wako kitandani, na kila akikuona basi atamani kulala na wewe muda wote. Muda ule wa kufanya maandalizi unahitaji kufanya muda mrefu, angalau kwa wanawake wengi dakika 20 mpaka dakika 40. Zisipungue dakika 20, na zikifika dakika 40 ni nzuri zaidi. Kila unapomwandaa muda mrefu ndivyo unakuwa na nafasi nzuri ya kushinda game. Na ikiwa una tatizo la uume kusinyaa wakati unamwandaa au kumwaga au mpenzi wako kulazimisha kwamba muanze, basi utazame video hii mpaka mwisho. Maumbile ya kimapenzi ya mwanaume, Mwenyezi Mungu jinsi alivyotuumba, ametuumba korodani ameziweka nje ili zisipate joto kama vile ambavyo mwili ungeweza kuwa na joto lake la kawaida. Kwa sababu hiyo basi, unatakiwa wakati wa kuchagua mikao ya kushiriki tendo la ndoa, uchague mikao isiyokupatia joto kali. Hiyo itakusaidia wewe kuwa na uwezo wa kudumu muda mrefu na uwezo wa kujiamini unapokuwepo kitandani. Na ni rahisi kufikiri kuwa unajua sana kumridhisha mwenzi wako, lakini ukweli ni kwamba bado unahitaji kufahamu zaidi kila siku. Mfano, kabla ya kuanza kupeleka ndani uume wako, unahitaji kutumia angalau dakika 5 mpaka dakika 10 kuuchezea tu uume wako juu ya uke pale. Hiyo itamfanya yeye awe na hamasa ya kuingizwa mle ndani na atakuwa tayari sasa kufika kileleni hata kabla ya tendo lenyewe. Siri hiyo kama ukiifahamu itakuwa ni bora zaidi, utakuwa ni mtu wa kuwini. Zingatia jambo hili, na hili ni onyo. Usinyonye uke na usiruhusu mwanamke akanyonya uume wako. Msifanye hivyo vitendo. Mwenyezi Mungu amekataa katika vitabu vyote, Biblia pamoja na Quran, vyote amekataa. Jinsi ya kutatua hizi changamoto ya kuwahi kumaliza tendo la ndoa bila kutumia dawa wala virutubisho. Na unatakiwa kufahamu kwa nini unawahi kufika kileleni. Sasa zipo sababu katika makundi mawili, sababu za kisaikolojia ama za kiakili pamoja na sababu za kimwili. Ukizifahamu utakuwa umetatua tatizo lako vizuri kabisa. Kwa kawaida mwanaume anatakiwa kufika kileleni kwa dakika ngapi? Hilo ni swali la muhimu utakuwa kujiuliza. Na je, bao la kwanza unaweza kuchelewa kweli kumaliza? Wanaume wengi wanaamini bao la kwanza linawahi. Ni wewe kwa sababu unashindwa kumaintain ubongo wako, unashindwa kujizuia, ila sio kwamba bao la kwanza linawahi. Na unatakiwa kufanya nini ili uchelewe kufika kileleni? Je, kuna uhusiano gani kati ya wewe kuchelewa kufika kileleni na kumridhisha mwanamke? Vile unavyomridhisha mwanamke inaweza kuwa ni tiba kwako.
Hapa adui mkubwa yupo. Punyeto ni adui mkubwa mno anayeathiri ubongo au saikolojia yako. Kuna kitu kingine tunaita cortisol hormone ama stress hormone. Hii ni homoni ambayo ni hatari mno. Ikipanda juu inakusababishia kushindwa kushiriki tendo la ndoa, ikishuka chini kiwango cha homoni ya kiume kinapanda juu, na kila ikiwa hivyo basi mambo yanakuwa ni mazuri sana. Na usifanye tendo la ndoa kama una msongo wa mawazo. Muda mwingi utakuwa ni mtu wa kushindwa, kwa hivyo itakupelekea kuwa na hofu kubwa, na hofu ikizidi basi ujue huyo ni adui mwingine na unashindwa kabisa kushiriki tendo la ndoa. Sasa unahitaji kujiongelea mafanikio mwenyewe, uwaze kufanikiwa kuliko kuwaza kushindwa. Sasa hapa nakupa kinyume chake. Badala ya kuwaza kushindwa, unahitaji kuwaza kushinda. Hilo ni jambo la muhimu sana. Ujuzi hafifu kitandani, na hivyo usipofahamu kanuni za kumridhisha mwanamke, basi hata ufanye vipi, hata uwe jasiri vipi, hata kama hauna msongo, huwezi kumaliza tatizo lako. Huwezi. Lazima uwe na ujuzi wa kumridhisha mwanamke kitandani. Video za X zimeharibu sana wanaume wengi, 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 wengi. Na mbaya zaidi, wewe sasa unafikiri kule ndiko kuna ujuzi. Sasa mimi nakushauri, shiriki tendo la ndoa wewe na mke wako, na umuelewe vizuri mke wako na umpende yeye. Na je, unawahi kumaliza tendo la ndoa wewe? Unaweza kudumu hata zaidi ya dakika 20 bila kumwaga bao la kwanza, na inawezekana. Unatakiwa ufanye nini? Moja, acha mazoea kitandani. Weka ubunifu. Mazoea kama roboti, acha. Roboti limesetiwa, kila kitu linafanya vile vile. Unaamka asubuhi unafanya vile vile. Yaani leo ulivyofanya leo, ulivyomwandaa leo, ndivyo ulivyomwandaa miezi iliyopita. Kitanda ni kile kile, mahali ni pale pale, kila kitu ni kile kile. Lazima muwe na ubunifu. Jinsi ya kutatua changamoto ya kushindwa kuendelea baada ya bao moja. Hii ni siri ya tano. Unashindwa kuendelea baada ya bao moja, au uume wako unasimama ukiwa legevu, au hamu inapotea. Unazifahamu sababu zake? Kiwango cha homoni au kichocheo cha testosterone kuwa chini, hii husababisha hamu kuwa chini. Huwezi ukafanya vizuri tendo la ndoa. Ingawa ni kawaida kupumzika baada ya bao moja, vile umepiga tu bao moja tap, angalau jipe muda wa kupumzika dakika 10, dakika 15. Sio ugonjwa. Baadhi ya wanaume wana kasumba kwamba lazima niunganishe kila ninapopiga bao, kila mechi lazima niunganishe. Sio jambo ambalo ni rahisi, si mara zote inaweza kutokea. Inaweza kutokea lakini si mara zote. Kwa hiyo usijipe panic. Unapoona sasa unakaa masaa mengi na tatizo hilo hilo kila siku linajitokeza, unakaa muda mrefu, masaa kadhaa, hilo basi ujue ni tatizo. Sasa kiwango cha nitric oxide, hii ni gesi ambayo huwa inazalishwa kwenye kingo za mishipa ya uume ambayo inafanya uume wako kusimama ukiwa na nguvu, kwa sababu huruhusu ile mishipa ya uume wako iruhusu damu ipite vizuri na uume wako unakuwa na uwezo mzuri sana wa kusimama. Kwa nini homoni hiyo ya sex sasa pamoja na hiyo nitric oxide inazalishwa kwa kiwango kikubwa? Mtindo wa maisha, yani nini kinapelekea kuzalishwa kwa kiwango kidogo? Mtindo wa maisha mbaya ama lifestyle hupelekea hizo changamoto. Kwa mfano, matumizi ya dawa fulani kwa muda mrefu, dawa za hospitali mara nyingi, uzito mkubwa, matumizi ya soda au sukari nyingi. Ni adui hawa wanapelekea changamoto nyingi sana. Ulaji mbovu, kula vyakula vya mafuta mengi, unakula vyakula vya masukari mengi, kwa nini usiweze kuongeza uzito wako na usiharibu uwezo wako? Uvutaji sigara, unaona hiyo image, sigara ni hatari na inakuua, umeandikiwa lakini bado unavuta. Uvivu wa kufanya mazoezi, unaamka asubuhi, huna muda wa kutenga hata dakika 10, 15 kufanya mazoezi. Msongo wa mawazo, msongo wa mawazo unaua mno hamu ya tendo la ndoa. Magonjwa ya mfumo wa mzunguko wa damu kama vile magonjwa ya moyo yanapelekea hilo tatizo pia. Umri, inapofikia kuanzia angalau miaka 40, kiwango cha homoni ya tendo la ndoa huwa kinashuka chini.
Ikiwa hautafahamu njia za kuongeza kiwango cha homoni ya testosterone, utajitengenezea matatizo makubwa. Ni kweli kwamba kiwango kinashuka, lakini si kwa kiwango hicho kwamba kikushtue kiasi hicho, eti unakaa muda mrefu huwezi ukashiriki tendo la ndoa au unawahi kupindukia. Si sahihi. Hata hivyo uwe makini, kwa sababu unaweza ukajichanganya kutumia dawa na zikaua kabisa uwezo wako. Jinsi ya kutatua hilo tatizo: rejea sababu hizo ambazo nimekupatia hapo juu, na unaweza ukaziondoa kabisa hizo changamoto. Ingawa inaweza kuwa sio njia rahisi sana kuziondoa hizo sababu ambazo nimekutajia, lakini ndio njia nzuri ya kutatua changamoto iliyokuwa nayo. Sasa nakukumbusha tu, maana naamini kuwa unajua. Ni hivi: kunywa dawa za kuongeza nguvu za kiume, virutubisho vyenye kiwango kikubwa cha T au testosterone inapelekea uume kuwa ni legevu zaidi na kupoteza hisia kabisa. Yaani kama tayari una hizi changamoto na ukanywa hizo dawa, ujue kabisa kwamba maneno ya wauzaji sio matokeo utakayoyapata. Utazingatia sana maneno yangu, na ukifanya hivyo utanikumbuka vizuri sana siku zijazo, sio leo. Siri ya sita hii hapa. Hii hapa. Je, uume unaweza kuongezeka urefu na unene bila dawa? Je, dawa zinazouzwa kila kona zinaongeza uume? Ukweli ni kwamba hakuna dawa inayoongeza uume. Hakuna dawa inayoongeza uume. Na nitakwambia siri iliyojificha hapa, watu hawajui. Kwa kawaida uume unaweza ukamridhisha mwanamke, unatakiwa kuwa na vipimo hivi hapa. Angalau inchi 5 mpaka inchi 5.5 mpaka inchi 6.5. Unene au mzunguko wake angalau inchi 4 mpaka inchi 5. Ni mzunguko mzuri kabisa hapo. Namna ya kupima, unaweza ukapima hapo, unachukua rula, unapima kutoka kwenye ile pubic bone ama kwenye ule mshipa kabisa, unakandamiza kwenye mfupa wa unakootea uume. Halafu nasoma vipimo pale mwisho na rula yako. Hapo napima urefu. Unene utazungusha kama inavyoonekana hiyo diagram ya kwanza kabisa ama hiyo picha ya kwanza. Zungusha hapo utapata vipimo vyake. Uume ukiwa umesimama vizuri, hivyo vipimo nilivyokutajia. Umefanya uchaguzi binafsi. Nimefanya uchunguzi binafsi mimi mwenyewe na nimetambua kuwa wanaume wenye uume mfupi mwembamba hawajiamini kitandani. Sijui kwa upande wako huo iko vipi, mimi sifahamu, ila wanaume wengi wenye uume mfupi hawajiamini wanapokuwepo kitandani. Na majibu hayo mimi sitaki unipe, wewe mwenyewe tafakari. Je, hili linakupelekea wewe kuwahi kumaliza tendo la ndoa? Kama ndio, jibu lake unalo wewe. Hisia zinapotea? Kama ndio, jibu lake unalo wewe mwenyewe. Jinsi sasa ya kuongeza uume. Ni ukweli usiopingika kwamba hakuna dawa za kuongeza uume kama nilivyosema, na unahitaji kurejelea serikali yetu. Nimesikia hivi karibuni bungeni wakitoa matamko kwamba wakipatikana hawa watu wanahitajika kuripotiwa, wanauza dawa za kuongeza maumbile na mwisho yote zinaacha madhara makubwa kwa wananchi. Ukihitaji nenda angalia YouTube, Google hapo, amini ingia YouTube, tazama hizo video ziko hapo. Ulipokunywa dawa zile na mafuta yale ya kupaka, vipi? Uume wako uliongezeka? Uliongezeka ule uume na ulipima ama ulitazama tu kwa macho? Hivyo mimi ninayo program tu ambayo inakusaidia, ni program ambayo inakusaidia kuongeza urefu na unene wa uume wako. Haya sio mazoezi, sio program ya mazoezi ya Kegels ambayo wengine mnayafahamu. Mwingine unasema mazoezi ya kuruka kamba, sijui mazoezi ya nini. Programu hii inafanya unaifanya angalau kwa dakika 5 hadi dakika 10 asubuhi au jioni ukiwa chumbani kwako au bafuni. Na programu hii hasa ina video 4. Video ya kwanza kabisa inaonyesha zoezi la kuongeza urefu. Video ya pili zoezi la kuongeza unene. Video ya tatu inaonyesha zoezi la kuongeza unene na urefu. Zoezi la 4 inaongeza nguvu au stamina ya uume wako. Mpaka kufikia hapa mimi nimemaliza, na sasa haya, lakini umetazama video hii mpaka mwisho.
Na ninakupa sasa zawadi yako bure ya kitabu cha dakika 60 kitandani bila wasiwasi. Kitabu hiki kiukweli kinauza shilingi 25,000, ndio bei yake halisi, na inaweza ikawa wewe mwenyewe pia ulishawahi kukipata. Kinauza 25,000, lakini kwa sababu umetazama video hii mpaka hapa, ninakupa bure kabisa. Na kwa sababu kitabu hiki ni kizuri, naomba nikutamanishe kidogo hapa uone baadhi ya shuhuda za baadhi ya watu hapa. Huyu anasema, "Dokta, kitabu nimenunua jana usiku, sasa nimepiga show dakika 45." Huyu naye anasema, "Ninapitia kitabu hapa, si maandishi yake ni madogo." Huyu anasema, "Kitabu cha dakika 60 na magonjwa 100, hichi magonjwa 100 sikupi. Sasa hivi ninapiga dakika 45." Huyu hapa anasema, "Du brother, kitabu hiki kiboko, hongera sana aisee." Hapo ameandika na yeye ya kwake. Ukweli ni kwamba huyu sijui dakika ngapi na yeye ameandika ya kwake. Wapo wengi, lakini kitabu ni kizuri. Kitabu hiki nimekiandika mimi mwenyewe Alex Mhema, na kimepata umaarufu mkubwa sana. Ninapoandika niliona ni cha kawaida, lakini kumbe ni kitabu kizuri na kina siri nzuri sana ambazo zinaweza kukusaidia kutatua changamoto zako, pamoja na mbinu rahisi ambazo nimeziandika humo za kutatua tatizo la kuwahi kumaliza, kuishiwa hamu ya tendo la ndoa, kushindwa kuendelea mara baada ya bao moja. Nimeweka humo ndani ya kitabu kuna siri 10 za kusaidia kudumu muda mrefu au kumkuna mke wako kwa muda unaopenda wewe. Umeona hao wanataja dakika 45, dakika 20 ni wao wanaamua kwamba sasa hivi namaliza. Hicho kitabu kina siri humo ndani. Ikiwa wewe sasa utapenda kukipata hiki kitabu, unahitaji kufanya yafuatayo. Moja, watumie watu watatu video hii ili nao waweze kufaidi, waweze kusikiliza, waelimike, waweze kufaidi kutatua changamoto zao. Mbili, nitumie screenshot au picha kwamba ni kweli umewatumia au watu hii video. Ukishafanya hivyo, unanijulisha ili nikupatie kitabu chako. Na mimi ninakusubiri, nimekaa hapa. Ninakusubiri ili niweze kukupa kitabu.